Kisha Shekhe akatoa dalili, inna alladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Hapa tunaingia kwenye masala muhimu kweli, tega masikio, weka kahawa yako pembeni kama uko unapata kahawa. Inna alladhina amanu, wale ambao hakika walioamini, wa amilu salihat, wakatenda vitendo vizuri, sayaj'alu lahum arrahmanu wudda, mwingi wa huruma atawajalia wudda. Wudda ni nini? Qala ahlu tafsir sawfa yawadduhum Allahu jalla wa ala wa yuhibbuhum ila ibadihi au yuhabbibuhum ila ibadihi, wale ambao watakaoamini wakafanya vitendo vizuri, Allah atawajalia mapenzi. Tumefahamu kama mapenzi kwenye Kiarabu ni almahabba au alhub. Sasa tunapata neno lingine alwud, alwadud, ndio masala tunaingia. Tofauti iko wapi? Kabla ya hapo, kabla ya tofauti, msikie kisa anavyosema Sheikh. Watu wa tafsiri wanafasiri aya sayaj'alu lahum arrahmanu wudda, Allah tawajalia mapenzi, maana yake Allah tawapenda na atawafanya wapendwe na waja. Kwa mwaminifu waja watakupenda. Wa in raghima unufu al-a'da, hata maadui wakitaka waangukie pua. Wa ahlu sunnati wal jamaa yaqifuna fima yuthbituna lillahi min al-asma'i was sifati inda haddi al-wajib. Ahlu sunna wal jamaa wanatosheka na matamshi ambayo yamethibiti. Fahum yuthbituna almahabba lillah lianna nususa qad waradat bidhalik, wanathibitisha sifa ya mapenzi kwa Allah kwa sababu dalili zimezungumza hilo. Kama annahum yuthbituna lahu sifataini waradata fi nusus, kuna sifa zingine za mapenzi.